Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhiri na tunasema hii ni Babu Salaam Online TV. Bwana, leo nikiwa kwa mara nyingine tena tunasema tuko na Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, leo mada yetu ambayo iko mezani hapa ni kuizungumza mtunzi wa Burdatul Madihi. Huyu mtunzi ni nani kati ya Hasan al-Busiri na Muhammad al-Busiri? Watu wawili hawa. Je, mtunzi wa hasa wa Burdatul Madihi ni nani? Na wapenzi watazamaji ambao wanakufuatilia watahitaji hasa kujua hii burda hii imetungwa na Hasan ama na Muhammad. Tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunataka kuizungumzia na kutoa utata kati ya Burda Qasidatul Burdatul Madih Alkawakibu Durriya fi Madhi Khairil Bariya.
Allah. Tayib.
Ni kitabu mashuhuri cha kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Alkawakibu Durriya fi Madhi Khairil Bariya, maarufu kama Burdatul Madihi au Burda.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Tayib.
Kitabu mashuhuri sana, na ulichokuwa unataka ni tuondoshe utata.
Tayib. Utata.
Kuna watu wananukuu mashairi yaliyoko kwenye Burda, anasema qala al-Hasan al-Basri, kana kwamba mashairi yale ni Hasan al-Basri. Mashairi yale mwenye kitabu kile ni mwanachuoni mkubwa, mpenzi wa Mtume Muhammad, mwana tariqatu Shadhili, Muhammad ibn Said ibn Hamad, Muhammad ibn Said ibn Hamad As-Sanhaji Al-Busiri ni mwanachuoni aliyozaliwa pale Morocco mwaka wa 608 Hijiria.
Sallallahu alayhi. Ni nani mwamba kwanza huyu? Allah.
Mwaka wa 608 Hijiria ndo amezaliwa nguli huyu.
Na nane Hijiria.
Katika kaswida nyingi, Kasidatul Burda, Kasidatul Mudhariya fi Madhi Khairil Bariya.
Allah, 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 Allah.
Hizi ni kaswida mashuhuri zilizoandikwa na al-Imam Shairu Sufi Muhammad ibn Said ibn Hamad As-Sanhaji Al-Busiri mwaka wa 608, akafariki mwaka wa 696 Hijiria.
Allah.
Ni tofauti na bwana mkubwa Tabi'i al-Jalil Al-Hasan Al-Basri, Hasan bin Yasari.
Tayyib.
Kwa hiyo watu wakinukuu Kasidatul Burda utasikia wengi wanasema qala al-Hasan al-Basri.
Oh.
Hapana, kasida za Burda sio za Hasan al-Basri. Mashairi yaliyoko kwenye Burda sio ya Hasan al-Basri.
Na hapo shekhe sasa tufahamishe kidogo wakati unaendelea hapa, tufahamishe utofauti wa Hasan al-Basri na Muhammad al-Busiri.
Naam. Hasan al-Basri
Hapa yani wana alaka gani? Walishawahi kuonana?
hawana mafungamano wala hawakuonana. Hasan al-Basri, Hasan ibn Yasari, Abu Sa'id al-Basri amezaliwa mwaka wa 21 Hijiria.
Allah.
Mwaka 21, yani miaka 10 baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo anazaliwa Al-Hasan al-Basri, mtoto wa mzee Yasari, ambaye Yasari alikuwa anamilikiwa na sahaba wa Mtume Muhammad Zaid ibn Thabit, na mama yake akiitwa Khaira alikuwa amemilikiwa na Ummul Mu'minina Ummu Salama.
Sallallahu alaihi wasallam. Oh. Sallallahu alaihi wasallam. Allah, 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 Allah.
Wakaoana kati ya Yasari na Khaira, wakazaa chuma mtoto wa kiume wakamwita Al-Hasan, Al-Hasan bin Yasari. Lakini baadaye hawa amezaliwa Madina huyu.
Okay.
Baadaye katika makuzi yake amekuwa mwanachuoni, amesoma kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwepo Anas bin Malik na wengi katika maswahaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baadaye akahamia nchi ya Basra, Iraq, ndio akamnasibisha kwa jina la Al-Hasan al-Basri. Ni maarufu kwa jina la Hasan al-Basri.
Siri.
Amezaliwa mwaka wa 21 Hijiria, yani miaka 10 baada ya kufariki Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakumuona Mtume, amesoma kwa wanafunzi wa Mtume.
Wa Mtume.
Akafariki mwaka wa 110 Hijiria, yani miaka 100 baada ya kufariki Mtume. Na Muhammad al-Busiri amezaliwa mwaka wa 608. Utaona kutoka mwaka wa 21 mpaka 608 ni miaka mingi sana, takriban miaka 500 na zaidi, ukifanya hesabu vizuri.
Allahu akbar.
Kwa hiyo Hasan al-Basri amezaliwa mwaka wa 21 Hijiria. Muhammad al-Busiri amezaliwa mwaka wa 608 Hijiria.
Hawa ni watu wawili tofauti.
Subhanallah.
Kwa watu wa makini katika kunukua mashairi na ni ya nani? Kwa hiyo mashairi ya Burdatul Madih sio ya Hasan al-Basri. Wala hawakufungamana. Huyo amezaliwa Madina akafia Basra, Hasan al-Basri. Muhammad al-Busiri amezaliwa Morocco akaja kuifia Iskandar ni Misri huko mwaka wa 696, ambaye sasa ndio mwandishi wa Kasidatul Burda au Al-Kawakib Durriya fi madhi khairil bariya, yenye beti 160.
Tayeb.
Beti zake zile za Burda 160, na akaandika Kasidatul Mudhariya ambayo inapendwa sana na watu wa tarika Tushadhilia.
Na 60. Tayeb.
Lakini huyu bwana amepata bakhti, sio amependwa na watu wa Shadhili tu, amependwa na Alawiya kama sisi, amependwa na watu wa Kadiria, wanawake wote wanasoma ile Burdatul Madih.
Burda.
Tayeb. Lakini ni chumba ambacho kimesoma kwa bwana mkubwa mmoja alikuwa anaitwa Abu Abbas Al-Mursi. Abu Abbas Al-Mursi. Abu Abbas Al-Mursi. Huyu ndio shekhe wake. Abu Abbas Al-Mursi Shihabuddin.
No.
Ilikuwa ni nguli kweli kweli katika tarika Tushadhilia. Lakini yeye ndio mwanafunzi wa Abul Hasan Shadhili, kwa sababu Abul Hasan Shadhili Ali bin Abdullah bin Abdul Jabbar Ash-Shadhili Al-Hudhali.
Ya salam.
Hiki ndio chuma kilichoasis tarika ikaitwa tarika Tushadhilia. Sasa utaona ni silsila dhahabia kutoka kwa Muhammad Busiri kwenda kwa Abul Abbas Al-Mursi kwenda kwa Abul Hasan Shadhili, na Abul Hasan Shadhili amesomeshwa na Abdussalam ibn Mashish.
Allah.
Abdussalam ibn Mashish ni katika masharifu ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kizazi cha al-Imam Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo utata nilichokuwa anataka kutoa hapa kati ya Hasan al-Basri na Muhammad al-Busiri ni watu wawili tofauti, wala hawakuwa zama moja. Nadhani tumeelewana vizuri. Kwa hiyo watu wa makini wanaponukuu kaswida zile za amintadhakuri jirani mbibi salami mpaka mwisho, utakuta mtu anasema qala al-Hasan al-Basri, alafu ananukuu kaswida zilizoko kwenye Burdatul Madih, sio za Hasan al-Basri, ni za Muhammad al-Busiri.
Al-Busiri.
Na nimeeleza silsila yake ya ilmu kutoka kwake kwenda kwa Abul Abbas al-Mursi, kwenda kwa Abul Hasan al-Shadhili, kwenda kwa Abdus Salam ibn Mashish.
mpaka Okay.
Watu wa tarika Shadhili ukiwatajia hayo majina unawalewesha kabisa. Yaani hapa ndo wanalewa kabisa watu wa tarika Shadhili. Yaani katika darasa ambao wataipenda watu wa tarika Shadhili ni kuwatajia miamba yao hii.
Allah.
Naam.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, Babu Sakir tunasema tuko hadhiri. Na leo katika uchambuzi wetu wa Babu Salaam Online TV tukichambua hasa burda hii ama Burdatul Madihi, nani mtunzi halisi kati ya Hasan al-Busiri na Muhammad Al-Busiri.
al-Busiri?
Ni watu wawili hawa, lakini sio watu wa zama moja. Na wala hawa hawana mafungamano na yoyote katika wao.
Kuonana hata kidogo.
Wala kidogo manake.
Yaani ni miaka zaidi ya 500.
Miaka zaidi ya 500 mingi sana.
Wasikilizaji watafanya hesabu. Kutoka anazaliwa Hasan al-Basri mwaka wa 21 Hijiria. Muhammad al-Busiri anazaliwa mwaka wa 608. Kwa hiyo watu wanaweza kufanya hesabu kutoka 21 mpaka 608, kuna miaka mingi zaidi ya 590 na kitu. Kutoka anafariki Hasan al-Basri mwaka wa 110 mpaka anakuja kufariki Muhammad al-Busiri mwaka wa 696. Ni muda mrefu sana. Hao watu hawakuonana. Kwa hiyo kasidatul al-Burdatul Madihi ni Muhammad al-Busiri, ni mwanachuoni, na sisi tukitaja wanachuoni wallahi tutapata raha, tutapata baraka kwa sababu ya kuwazungumza wanachuoni. Na hapa na Muhammad al-Busiri katika wanafunzi wake miamba katika wanafunzi ni Abi Hayyan al-Andalusi al-Gharnati, mwenye tafsiri ya Bahrul Muhit, Athiruddin Muhammad ibn Yusuf, Muhammad ibn Yusuf ibn Ali ibn Yusuf ibn Hayyani almaarufu bi Abi Hayyan al-Andalusi al-Gharnati, ana tafsiri yake Bahrul Muhit, ni tafsiri nzuri sana Bahrul Muhit.
Nani Tayyib.
Huyu mwamba huyu mwenye tafsiri hii mwalimu wake ni Muhammad al-Busiri. Amesoma kwa wengi, lakini mmoja ya walimu wake, yani katika matunda ya Muhammad al-Busiri ni kutoa chuma Kilichokuja kutoa tafsiri kubwa ya Baharul Muhit, wa vijana wakaitafuta hiyo. Ni tafsiri nzuri sana Baharul Muhit. Lakini na yeye huyu akaja kumtoa mwanachuoni wa nahau Ibn Hisham al-Ansari mwenye Mughni al-Labib, ni mjukuu kielimu, ni mjukuu wa Muhammad al-Busiri.
Allahu akbar.
Hapo tunatembea Misri, tunatoka pale Morocco tunakuja Tunisia mpaka Misri Iskandari. Pale ile kulikuwa na miamba ya miaka hiyo. Baadhi ni hao tuliowataja hapa. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, atupe nafahati zao.
Amina. Amina.
Naam.
Wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, tunataka kuhitimisha sasa kwa kuwa kwamba leo katika darasa yetu ilikuwa tunazungumzia hasa miamba hii miwili, tunamzungumzia Al-Habib Hassan Al-Basri na Muhammad Busiri.
Basri Al-Busiri.
Ni watu wawili hawa tofauti, lakini mtunzi halisi wa Burdatul Madih ni Muhammad Al-Busiri,
wa Al-Busiri, Muhammad bin Said bin Hamad As-Sanhaji Al-Busiri.
Sasa tumalize kwa maneno machache hasa katika matunzi ya Muhammad Al-Busiri.
Naam.
Umetueleza kwamba mambo mazuri sana ambayo ameyafanya na hasa namna ambavyo alikuwa ameshikamana kumpenda mtume mpaka na yeye hakumuona mtume. Yeye hakumuona mtume, na huyu Hassan kuzaliwa kwake amezaliwa baada ya mtume kufa miaka 10. Maana kwamba ukiangalia Hassan mpaka Muhammad Al-Busiri miaka zaidi ya 500.
ni miaka mingi,
Maana yake huyu mtu hakumpata kumuona mtume wala hakumpata kumuona Hassan mwenyewe.
kabisa,
Yaani huyu Hassan ambaye ananasibishwa na beti zake wala hajawahi kuonana naye. Sasa tueleze kwamba ni kitu gani ambacho kilichomkosa bwana huyu bwana Muhammad al-Busiri mpaka akaandika biati.
Muhammad al-Busiri kwenye tarehe yake kwanza alikuwa mpenzi sana wa Mtume Muhammad Wanahistoria wanasema aliwahi kupata maradhi ya kuparalyze, stroke ile aliparalyze.
sallallahu alaihi wasallam.
Usiku akamuona Mtume Muhammad na yeye akatunga mashairi ya kumsifu Mtume Muhammad wasallam, min tadhakuri jirani bidhi salami, mpaka mashairi 160 akimueleza Mtume Muhammad Wanasema kwa kumsifu Mtume Muhammad yule bwana alikuja kuamka akajikuta amepona ile maradhi ya paralyze kwa mapenzi ya Mtume Muhammad, na ameandika shairi hizo ambazo tunazipenda na ni kitabu mashuhuri na sisi tunakisoma tunapokuwa na haja zetu na matatizo yetu kwa sababu ya rekodi ya yule bwana na kwa sababu anamueleza bwana mkubwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam.
Paralysis yake iliondoka, mwalimu akawa safi, akarudi katika hali ya kawaida Muhammad al-Busiri kwa shairi zake za kumueleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hiyo watu wajitahidi kusoma mashairi yale kwa sababu yanamueleza Mtume, ni kutabaruku na Mtume, ni kutawasali na Mtume. Lakini sisi tulichokuwa tunazungumza hapa, nani mwandishi? Ni Muhammad al-Busiri.
Al-Busiri.
Hasan al-Basri ni mwingine, ana mambo yake makubwa, ana elimu zake nyingi, lakini niwachie maneno machache ya Hasan al-Basri. Siku moja anazungumzia hizi pesa hizi, watu wanang'ang'ania pesa, fulus. Akasema bi'sa rafiqani ad-dinaru wad-dirhamu, bi'sa rafiqani, marafiki wabaya sana wawili. Wakamuuliza nani marafiki wabaya hao ni kina nani? Akasema ad-dinaru wad-dirhamu, dinari pesa, sarafu, noti, hawa ni marafiki wawili wabaya sana.
la ilaha illallah, Allahu akbar. Marafiki hawa wawili,
hawa pesa ni marafiki wabaya. Watu wakashangaa, sisi tunapenda pesa, inakuwaje wao ndio marafiki wabaya? Akasema la yanfa'anik hatta yufarikaka, hawa marafiki wawili hawawezi kukupa manufaa mpaka uachane nao.
Subhanallah.
Yani pesa ukizitoa ndio zinakunufaisha. Toa pesa mwalimu, nunua vitabu, saidia madrasa, jenga misikiti, saidia wanyonge, fanya khairati kwa pesa. Pesa unapozitoa ndio marafiki hao ndio wanakupa manufaa. Lakini pesa ukishikilia, hautaki kutoa pesa, zitakudhuru. Kama hazitakudhuru duniani, zitakudhuru akhera.
Subhanallah.
Sasa ukitaka rafiki huyu anaitwa pesa akunufaishe, toa, saidia walimu, nunua vitabu, saidia madrasa, saidia wanyonge. Hawa marafiki watakunufaisha. Ni maneno ya Al-Hasan al-Basri. Tumeacha na Muhammad al-Busiri, tumeacha naye. Tumechukua japo maneno machache ya Al-Hasan al-Basri. Anasema bi'sa rafiqani ad-dinaru wad-dirhamu La yanfa'anika hatta yufarikaka.
Allahu akbar.
Marafiki hawa ni wabaya, hawatakunufaisha mpaka uachane nao. Kwa hiyo bwana rafiki yangu, kama unamiliki pesa, toa pesa ndio zitakunufaisha. Achana nazo.
Maana ukitoa pesa ndio zitazidi.
Ndio kwanza zinaongezeka, kisha ndio zinakupa manufaa. Lakini ukiwa bakhili unang'ang'ania pesa, wewe utadhurika. Zitakudhuru mbaya kabisa.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata elimu kubwa na mambo ambayo yanaendelea hapa, hasa katika kulizungumzia mtunzi wa Burdatul Madihi ni nani kati ya Hasan al-Basri na Muhammad al-Busiri. Ni watu wawili hawa ambao wakati mwingine watu wanachanganya hizi mada, lakini tumesikiza maneno ya Hasan al-Basri kama ulivyosema kwamba marafiki wawili ni maadui sana hawa, hasa dirham na pesa. Manake Pesa kifupi ni pesa,
Na sarafu. hazitakunufaisha kama umevana nazo, umezing'ang'ania, La yanfa'anika hatta yufariqaka, mpaka ziachane na wewe.
kama umezing'ang'ania. Ziachane na wewe.
Zikishaachana na wewe umezitoa katika njia za khairati,
kuzitoa kwenye kheri, kujenga msikiti, kusaidia walimu, Zinakunufaisha.
ndio zinakunufaisha. Lakini ukiwa bakhili zinakudhuru.
Bwana, niweze kufikia tamati. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.